Has been a faithful God.
Amekuwa Mungu mzuri.
And we agree with the singers that our God is a faithful God.
Tunakubaliana na waimbaji ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu,
He deserves all our praises.
anastahili sifa zetu.
This afternoon, I have a message.
Adhuhuri wa leo niko na ujumbe, na somo kuu la ujumbe wangu ni wale tu walioshinda ndio watakaopewa tuzo.
And the topic of my message, only overcomers will be rewarded. Praise the living God.
Amen.
And now I have come to understand that we have to overcome regardless of the promises, regardless of what God has said.
Na sasa nimekuja kuelewa ya kwamba lazima tushinde bila kujalishwa na ahadi, bila kujalishwa na kile Mungu amesema.
We have to overcome for us to be rewarded.
Lazima tushinde ili sisi tupewe tuzo.
Praise the living God.
Amen.
And I want to say this.
Nataka niseme hivi, hii ndio mpango wa Mungu.
This is the plan of God. Now the Bible says, this is a man who once was a sinner.
Na Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtu ambaye kwanza alikuwa mwenye dhambi.
This is a man who once persecuted the church.
Huyu ni mtu ambaye kwanza alitesa kanisa.
This is a man who once met Jesus.
Huyu ni mtu aliye kwanza kutana na Yesu.
This is a man who have seen
Huyu ni mtu ambaye ameona vitu vingi ulimwenguni
things in the world and things in the kingdom of the Spirit.
na vitu katika ulimwengu wa kiroho.
Now he has a son, and he's addressing his son.
Sasa ako na mwana. Na sasa anazungumzia mwana wake, anaambia mwana wake ya kwamba nimepiga vita vizuri, ya kwamba nimemaliza mbio.
He's telling the son, I have fought a good fight. I have finished the race. Praise the living God.
Amen.
And he's telling him, now awaits me is the crown of glory.
Anamwambia na sasa kinachonisubiri ni tuzo la ukuu, zawadi nayo nisubiri, sababu nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo, na sasa ninaweza elewa kitabu cha Kutoka sura ya 3 na sura ya 4.
The reward is waiting for me because I have fought a good fight and I have finished the race. Now I can understand the book of Exodus, chapter number 3 and chapter number 4. Praise the living God.
Amen.
Regardless of the promises, God is looking for a man.
Bila kujalishwa na ahadi, Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mke ambaye anaweza shinda kila changamoto mbele yake, anayeweza shinda kila.
God is looking for a woman who can overcome every challenge before him, who can overcome every pain in his life. The Bible says, I have fought a good fight.
Biblia inasema nimepiga vita vizuri.
So in salvation, there is a fight.
Sasa katika wokovu kuna vita.
So in the journey of salvation,
Katika Shusha moyo.
Praise the living God.
Amen. Wanamwambia Daudi, hauwezi piga huyu mtu.
You cannot fight this man. Look at him very well. He is a giant.
Mtazame vizuri, yeye ni jitu, amekuwa mwanavita tangu ujanani mwake.
He has been a fighter since his the youth. I say discouragers, they will always speak negative.
Nakwambia wanaokushusha moyo kila mara wataongea kinyume.
Listen to what they are saying.
Sikiliza kile wanasema,
If things they are coming out of their lives is negative things, my brother, my sister, separate yourself and let me annoy you.
yale mambo yatoka katika maisha yao ni vitu vikinyume. Ndugu yangu, dada yangu, jitenge, wacha nikukasirishe, hata kama ni rafiki yako, jitenge.
Even if he's your friend, separate yourself. Even if he's your father, separate yourself.
Hata kama ni baba yako, jitenge.
Even if he's your husband, separate yourself.
Hata kama ni mume wako, jitenge.
And there's a difference between to separate and to leave.
Na kuna tofauti, kuna tofauti kati ya kujitenga na kutoka.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. I'm not saying you leave your husband.
Amen. Sijasema utoke uache mume wako.
Do your things.
Wewe fanya vitu zako, ukijua kwamba huyu mtu nikimwambia hii atanishusha moyo.
Knowing this man, if I tell him this, he will discourage me. Praise the living God.
Amen.
These people are dangerous.
Hawa watu ni hatari,
These people are dangerous in our lives.
ni hatari kwa maisha yetu,
And they have made many, many of us to be defeated.
na wamefanya wengi wetu kushindwa.
Praise the living God.
Amen.
The Bible says, the brothers of David, they told David, what you can do is to look after a little sheep.
Biblia inasema mandugu wa Daudi walimwambia Daudi, kile unaweza ni kuchunga kondoo chache, kondoo tu chache.
Just a few sheep. David is looking at them.
Daudi anawatazama, hakuona wandugu, aliona wanaomshusha moyo.
He did not see brothers. He saw discouragers. And the Bible says, he abandoned them.
Biblia inasema aliacha, ndugu yangu, dada yangu, ili uendelee katika hiyo masomo, ndugu yangu, dada yangu, ili uendelee katika hiyo ndoa, ndugu yangu, dada yangu, ili uendelee katika hiyo kazi unafanya, jitenge.
My brother, my sister, for you to continue in that education. My brother, my sister, for you to continue in that marriage. My brother, my sister, for you to continue in that work you are doing, separate yourself. For these people called discouragers, they will discourage you.
Watu wanaokushusha moyo watakushusha moyo, watakuambia vile baba yako alishindwa, watakuambia vile mahali umetoka ni mbaya, watakuambia vile hautafanikiwa, watakuambia vile haiwezekani.
They will tell you how your father failed. They will tell you how your background is bad. They will tell you how you cannot make it. They will tell you how it is impossible. What am I telling the church?
Nikuelewa kuambia kanisa ni watu 10 watakaoshinda ndio watapewa tuzo.
Only overcomers will be rewarded. And for you to overcome, I say separate from the discouragers.
Ili wewe ushinde, lazima ujitenge watu wanaokushusha moyo.
And number two, you want to overcome.
Jambo la pili, unataka kushinda, ndugu yangu, dada yangu, unataka kushinda, usitoroke, piga vita mpaka mwisho, hata kama itakuua.
My brother, my sister, you want to overcome. Don't quit. Fight until the end. Even if it is going to kill you. My brother and my sister, Shadrach, Meshach, and Abednego, they said, let us die if God cannot rescue us.
Ndugu yangu, dada yangu, Shadraki, Meshaki na Abednego walisema wacha tufe kama Mungu hawezi kutuokoa.
Listen to me, somebody.
Nisikilize, usitoroke.
Do not quit. Praise the living God. And they said, quitters never win, and winners never quit.
Wakasema wanaotoroka hawashindi na wanaoshinda hawatoroki.
Listen to me, somebody. Saul did not win because he was a quitter.
Nisikilize mtu, Sauli hakushinda kwa sababu alikuwa mtu wa kutoroka.
When Goliath came, when Goliath shouted, he was running away.
Wakati Goliathi alikuja, wakati Goliathi alipaza sauti, walikuwa wanatoroka, na nikaona kijana mdogo kwa jina Daudi.
But I saw a young man by the name David. The Bible says, when Goliath shouted, David did not run away.
Biblia inasema wakati Goliathi alipaza sauti, Daudi
He stand on his ground.
alisimama thabiti, akapigana Goliathi, na mwisho wa kila kitu huyu mtu alipewa tuzo.
He fight Goliath. And at the end of everything, this man was rewarded. You want to overcome?
Unataka kushinda, wewe usitoroke hiyo ndoa.
Do not quit that marriage. I say that marriage.
Nasema hiyo ndoa, hiyo ni ndoa yako, usiende kwa ndoa ingine.
That is your marriage. Don't go to another marriage. My sister, that is your husband.
Dada yangu, huyo ni mume wako, jinsi alivyo mbaya, yeye ni mume wako.
As bad as he is, he is your husband. Do not quit.
Wewe usitoroke, piga vita na yeye.
Fight within. Praise the living God.
Amen.
Fight when you are inside that house.
Piga vita ukiwa ndani ya hiyo nyumba.
The day you will make a step, that is the day the enemy will defeat that marriage.
Wakati utapiga hatua, hiyo ndio siku adui atashinda katika hiyo ndoa.
So you want to To another.
Wanabadilisha kanisa
Only because pastor is dry.
kwa sababu mchungaji amekauka,
Only because bishop cannot see his problem.
ni kwa sababu kasisi hawezi ona shida yake, na kwa sababu ya utafsiri wako, si kazi ya kasisi kuona shida yako, ni kazi yako kuona shida yako na ukabiliane na hiyo shida.
And for your information, it is not the work of bishop to see your problem. It is your work to see your problem and face that problem. And it is the number three.
Moyo ya pili, ya tatu, unataka kushinda,
You want to overcome. Focus not. Focus not in that problem,
usiweke mtazamo wako katika hiyo shida,
but in God and His promises.
lakini kwa Mungu na ahadi zake.
Praise the living God.
Amen.
Church, you want to overcome.
Kanisa, unataka kushinda, unataka kumshinda hiyo changamoto, unataka kushinda hiyo uchungu, unataka kushinda huyo Goliathi,
You want to overcome that challenge. You want to overcome that pain. You want to overcome that Goliath. You want to overcome that Pharaoh.
unataka kumshinda huyo Farao, kwa sababu Musa anawaambia Waisraeli ya kwamba msilie, leo mnaenda kuona wokovu wa Mungu.
I remember Moses is telling Israelites, don't cry. Today you are going to see the salvation of the Almighty. Listen to me, somebody. You want to overcome.
Nisikilize mtu, unataka kushinda, usitazame katika shida.
Don't focus on the problem. The people of Israel, the people of Israel, they were focused on Pharaoh and the horses as Pharaoh were pursuing them.
Wana wa Israeli waliweka mtazamo wao kwa Farao na jinsi Farao alikuwa anawafuata, lakini Musa mtumishi wa Mungu
But Moses, the servant of God, he was focusing on God and his promises.
alikuwa anaweka mtazamo wake kwa Mungu na ahadi zake.
He is telling the Israelites, today you are going to see.
Anaambia Waisraeli, leo mnaenda kuona, leo mnaenda kuona wokovu wa Mungu.
Today you are going to see the salvation of God. This enemy you are seeing, you will never see them no more.
Maadui mnaowaona hamtawaona tena.
My brother, my sister, that poverty in your life, if you focus on Jehovah and his promises, you will see it no more.
Ndugu yangu, dada yangu, umaskini maishani mwako, ukitazama Jehova na ahadi zake hautaiona tena.
My brother, my sister, that disunity
Ndugu yangu, dada yangu, hiyo hali ya kutokuwa pamoja kati yako na mume wako ambayo unapitia sasa, ukiweka mtazamo kwa Jehova hautaiona tena.
between you and your husband, you are realizing now, if you focus on Jehovah, you will not see it again. My brother, my sister, that peace that you are looking for, and it's nowhere to be seen.
Ndugu yangu, dada yangu, hiyo kitu unatafuta na hauioni, ukiweka mtazamo wako Jehova utaiona hiyo kitu tena.
If you focus on Jehovah, you will see that thing again. Praise the living God.
Amen.
Focus not
Wewe usiweke mtazamo wako katika shida, weka mtazamo wako kwa Mungu na kwa ahadi zake.
on the problem. Focus on God and His promises. Fight a good fight.
Piga vita vizuri.